Jirani yako mkono. Sema amani ya Kristo iwe nawe. Mwambie amani ya Kristo iwe nawe. Mwambie Mungu akubariki sana. Amen. Unaweza kukaa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeamka na pumzi katikati ya wachawi waliokukaba, mshangilie Yesu kwa makofi. Bwana apewe sifa. Ni furaha tukionana, lakini kwa maadui ni machozi. Maana walitamani tusiwepo, lakini tumekuwepo. Mwambie jirani, na mimi nimependwa na Bwana.
Na mimi nimependwa na Bwana.
Mwambie na mimi ni moja kati ya watu wanaopendwa na Yesu.
Na mimi ni kati moja ya watu wanaopendwa na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie na mimi ni moja kati ya watu ambao sifi leo.
Na mimi ni moja kati ya watu ambao hatufi sifi leo.
Mwambie mimi ni moja kati ya watu wanaoelekea mbinguni.
Mimi ni moja kati ya watu wanaoelekea mbinguni.
Mwambie sitaonekana jehanamu.
Sitaonekana jehanamu.
Pamoja na mapito yote, nimeahidiwa makao ya milele.
Pamoja na mapito yote, nimeahidiwa makao ya milele.
Shangilie Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awape neema. Hakuna kitu wanafurahi kama kuwaona. Furahi sana unapomuona mtu ameamka. Maana ni ishara ya kwamba kuna mchawi amekufa. Kila siku ni vita, lakini kila siku ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na Mungu awe pamoja na Luka huko. Tunaendelea pia kuomba kwa ajili ya hiyo siku. Takwenda kwenye somo. Mwambie jirani somo ambalo Mungu amempa mchungaji leo. Somo linasema nguvu ya matumaini. Nguvu ya nguvu ya nguvu ya Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa wazi ya kwamba pasipo matumaini hakuna mwendo. Pasipo matumaini hakuna malengo. Pasipo matumaini hakuna matokeo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa Mungu alimtoa Yesu Kristo aje apitie mapito yote ili aingize tumaini jipya kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Alipita katika mapito yote akashinda. Lengo la kushinda ilikuwa ni kuzalisha tumaini ya kwamba wewe mwenyewe ni mshindi kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa Kristo. Bwana apewe sifa. Wakati ninaendelea kusikiliza Roho anaponifundisha, Mungu akawa ananiambia mtu yoyote ambaye hana tumaini ni mlemavu wa kiroho. Mtu yoyote ambaye hana tumaini ni mlemavu wa nini? Wa kiroho. Maana tumaini ni picha unayoiona mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachokupa nguvu ya kuendelea ni picha unayoiona. Mwambie jirani picha unayoiona. Mwambie picha unayoiona. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tumeona wazi watu wakihitaji kujenga, si ndio? Wanatafuta mtu wa kuchora nini? Ramani, si ndio? Ikishachorwa ramani, akishakupa ramani, ukaiona ramani, ile ramani inakuwa ni picha ya kukupa matumaini kuja kuwa na nyumba kama ramani jinsi ilivyo. Kwa kitakachokupa nguvu ya kuchangisha 2000 3000 ni lile tumaini unaloliona mbele yako. Kwa hiyo ile picha inakupa nguvu, ile picha inakupa malengo, ile picha inakupa mwendo. Hata ukipita kwenye kipindi kigumu utakuwa na matumaini kwa sababu unaiona picha mbele yako ambayo unaiendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Vivyo hivyo ilivyo kwa mama mjamzito. Akibeba mimba anakuwa na matumaini ya kupata mtoto. Kwa hiyo hata kama atatapika, hata kama kuna vyakula hatakula, lakini mwendo wake umebebwa na picha anayoiona. Yaani matumaini. Matumaini ni sura ya unakoelekea. Kwa ukipigwa matumaini na adui, adui akichukua tumaini lako, maisha yako hayawezi yakawa strong. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukaenda kutafuta kitu usichokiona. Ndio maana Mungu anasema, anamwambia Yeremia, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Anakuuliza leo wewe unaona nini? Maana alivyokuumba ndani ya moyo wako una picha. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako una picha unavyotakiwa kuwa. Hiyo picha Mungu anategemea ndio ikupe sasa ujasiri wa kwenda mbele, ikupe ujasiri wa kuvumilia mpaka hiyo picha ionekane. Kumbe tunaenda mbele kwa sababu tunaona kile tunachokiendea. Kama huoni unachokiendea, hauwezi ukawa jasiri, hauwezi ukawa hodari, hauwezi ukawa tajiri. Biblia inasema pasipo maono watu huzimia. Maisha yako yamebebwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nina tafakari kwa nini Yesu alipokufa wasimzike tu kaburi, walimuinua pale juu ili awe tumaini lako.
Walimwangika pale msalabani ili awe tumaini lako. Maanake ile picha ya Kristo unayoiona, na ndio maana yeye neno la mwisho alilozungumza msalabani alisema imekwisha. Ile yote ni kujenga tumaini kwenye maisha yako. Kwamba katika hali yoyote unayopitia unatakiwa kuutazama msalaba. Msalaba ndio tumaini lako. Ni kweli leo sina fedha, lakini msalaba ninao, pumzi ninayo. Ni kweli leo sina maisha, lakini msalaba ninao, pumzi ninayo. Kama leo sina mke, lakini msalaba ninauona, mke ninayo. Kila kitu ambacho huna utakipata kwa kuutazama msalaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kristo ni tumaini letu. Angalia watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha ni wale ambao wanakuwa na matumaini. Mwanafunzi anasoma, anakuwa na matumaini nitakuja kuwa daktari. Kwa ile picha ya udaktari anayoiona ndio inamsababisha akeshe usiku kucha, aandike, awe busy kusoma, aache kuvuta bangi, aache nini. Kwa tutaacha tabia mbaya kwa sababu ya tumaini tunaloliona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Preach, man.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mbele yako Mungu anakuonyesha nini? Anakuonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Adui atawinda tumaini lako. Bwana asifiwe. Ninaangalia katika Biblia wakati Sara amekosa kabisa matumaini, anasema itakuwaje mpaka umri huu nimekwenda nimezeeka, anamruhusu bwanake azae na mjakazi. Nini kinachotokea? Mungu anakuja tena kwa njia ya Ibrahim ili kuleta tumaini kwenye nyumba ya Ibrahim. Anasema majira kama haya mke wako atanyonyesha. Lile lilikuwa ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Alipoamini Ibrahim, lile tumaini likatokea. Nataka hebu uchukue mzigo uone ndani yako wewe unaona nini? Nini picha ya unakoenda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema mtu anaishi ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili anatoa ushuhuda, si ndio? Tunaona wazungu anaweza katoka Ulaya anakuja Tanzania, hana mtu wa kumwelekeza. Tumaini lake ni ramani anayoiona kwenye simu yake. Anajua hapa niko sehemu fulani, hapa niko sehemu fulani, huku nimepotea, inatakiwa nirudi hapa. Sasa kama anaweza katoka Ulaya akafika huku bila mtu wa kumwelekeza, Mungu hivyo hivyo ameweka kitu ndani yako ambacho kinatakiwa kikuelekeze kuelekea kwenye utajiri. Ukatae kwamba huku kwenye umaskini sio kwangu. Natakiwa kuwa na hekima, natakiwa kuwa mwaminifu ili nielekee sehemu ninayoijua, lazima niwe na tumaini. Msaidieni huyu, kuna tumaini linaingia ndani yake. Endeleeni kumwombea. Naiona nguvu, kuna watu wameibiwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu achana naye, uendelee kumwambia leo fanyeni hiyo kazi. Kuna tumaini limeibiwa. Nataka uone nguvu ya Mungu inavyotaka kurejesha maisha na kile ulichokipoteza. Ndani yako wewe ni nani na nje wewe ni nani? Maana ukiwa mtu mwingine nje umeibiwa tumaini lako ndani. Leo Yesu akurudishie tumaini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kile unachokiona ndani yako ndicho ambacho utakiishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani akili iwe hapo. Mpelekeni kwenye chumba cha Sunday school huyu. Mbebeni, kuna tumaini linarudi ndani yake. Nendeni hata wawili pia na tuna deo, mnatosha kabisa kufanya hiyo kazi.
Mvua na viatu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, mpelekeni, endeleeni kuombeni tumaini lirudi la uzima ndani yake. Bwana asifiwe. Naomba uniazime masikio mtu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Zaburi 9 mstari wa 10. Zaburi 9 mstari wa 10. Naona mioyo mingi ambayo watu ambao mioyo yao ina vidonda, wamepoteza tumaini. Yaani unaona ni mtu lakini unajiona sio mtu, adui ameiba kile ambacho unakiona ndani yako. Mungu akakurudishia. Zaburi 9:10 anasemaje?
Tena tasoma
Ndio.
Zaburi 9 mstari wa 10.
Yes.
Nao wakujuao jina lako na kutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao.
Ehe. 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 Ehe.
Mwimbieni Bwana akaaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake.
Ndio. Amina. Rudia tena, anza hapo tena.
Nao wakujuao jina lako
Nao wakujuao jina lako, sema jina lako. Ehe.
na kutumaini wewe,
Na kukutumaini wewe,
maana wewe
maana wewe Bwana
Bwana hukuwaacha wakutafutao.
hukuwaacha wakutafutao. Angalia, hauwezi ukamtafuta Yesu kama huna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukataka vitu vya Yesu kama huna tumaini na kazi aliyoifanya. Hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha kama hujamuona Yesu ni tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao wakujuao jina lako wanakutumainia wewe.
Nao wazijuao kazi zako wanakutafuta. Mtu wa Mungu, katika nyakati tulizo nazo usipoteze tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini ni picha. Nani anayeweza kujenga nyumba pasipo ramani? Hivi ujenzi unaanzia ndani ya roho, nje ya roho? Ndani ya nini? Ndani ya nini? Mtu anakuwa ameshajenga ndani, si ndio? Nje anakuja kuonyesha picha ya kila alichokuwa nacho wapi? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amenunua gari, anakuja kuonyesha ile picha ambayo ilikuwa wapi? Kwa ndani ya moyo wako kuna picha nyingi, lakini nguvu ya kuweza kuzitoa hizo picha ziwe ushuhuda kwa watu inategemeana umemtumainia nani. Kama umemtumainia Mungu aliyeweka, basi hivyo vitu vinaweza kutokea. Ila kama umemtumainia adui, hivyo vitu haviwezi kutokea, kwa sababu adui anawinda tumaini lililo hai ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia Mungu akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Manake mwili ni dhaifu, ushuhuda unatoka kwenye roho ili unakuja kwenye mwili ambao ni dhaifu, watu waweze kuona jinsi ulivyo hodari ndani ya moyo wako. Watu waweze wewe ni mtu wa namna gani ndani ya mwili wako. Ndio maana ninasema hivi siku zote ya kwamba hatuwezi tukadanganya watu kwa nje tunavyoonekana. Vile tulivyo nje wanajua ni namna gani tulivyo wapi ndani. Unatumainia nini? Hiyo hali unayoipitia, je, unamjua Yesu kama ni tumaini lako? Unamjua Yesu kama anaweza kutenda? Au unamjua Yesu kama ni habari isiyokuwa ya kweli? Kama unamjua Yesu kama ni mtendaji, hutakiwi kuwa na hofu. Mwambie jirani, hutakiwi kuwa na hofu. Mwambie hutakiwi kuwa na hofu. Bwana asifiwe. Ayubu 14 mstari wa 7. Nataka nikuonyeshe tu Mungu anataka afanye nini ndani ya moyo wako. Mungu anataka wewe uwe mtu wa namna gani? Hebu tusome hiyo Ayubu. Ayubu 14 mstari wa 7.
Ayubu 14. Amen.
Kwani yapo matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Wala machipukizi yake hayatakoma. Sikiliza mtu Mungu. Wewe ndio. Amen. Hebu soma kwenye mic tuone sasa. Mzee. Yes. Umesoma vizuri binti yangu. Hebu soma watu wasikie wote sasa kwenye mic.
Amen. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
kwani yako matumaini ya mti
Sema kwani yako matumaini ya mti.
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nisome mstari moja moja hapo sasa.
Kwani yako matumaini ya mti
Kwani yapo matumaini ya mti
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Nisikilize. Wewe ni mti. Wewe ni, ndio maana ukiangalia mfano ule Yesu anasema aliutembelea ule mti ambao wa tunda, akaona hauna mazao, alitaka kukata. Yule mchungaji akasema nipe nafasi tena. Maana wewe ni mti. Bwana Yesu asifiwe. Huo mti ukikatwa, tumaini linaweza likafanya huo mti uchipuke tena. Maana wanaweza wakapiga maono yako, lakini wasipige mizizi ndani ya moyo wako. Wanaweza wakapiga nje yako, lakini hawawezi wakapiga vile uonavyo ndani. Unatakiwa ulinde namna unavyoona ndani.
Amen.
Wewe ni mtu wa kuchipuka, hata kama leo huyaoni matokeo, Mungu anaweza tena kufanya ukachipuka na ukastawi na ukaonekana tena kwa watu. Unatakiwa kujua ya kwamba huo mti umekatwa juu, haujakatwa kwenye mizizi.
Hallelujah. Yes. Amen.
Mizizi ni pumzi yako.
Yes.
Vyote unavyovihitaji vinategemea pumzi ulionayo. Anasema kwani yapo matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa waweza kuchipuka tena. Anasemaje pale mbele mzee?
Wala machipukizi yake.
Wala machipukizi yake.
Anasema kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Ndio. Ndio.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Ndio. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa wapi?
Mchangani.
Mchangani. Hii dunia Inatuchakaza, lakini tumaini la Kristo ndani yetu haliwezi kuchakaza.
Amen.
Habari ya magonjwa inaweza ikakuchakaza kwa nje, lakini matumaini ya uzima ya Kristo yasiondoke ndani yako.
Yes.
Anasema kwani mizizi yake huchakaa mchangani, lakini huyu mtu bado ni hodari.
Amen.
Shetani anawinda undani. Ndio maana kinachowindwa, mzee amesema asubuhi, imani yako ndio inayowindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kutumainia kuiona mbingu hata katikati ya korona. Endelea kutumainia kumuona Yesu hata katikati ya korona. Endelea kutumainia kujenga hata katikati ya kupanga.
Amen.
Endelea kutumainia amani hata katikati ya maadui.
Amen. Amen. Amen.
Unatumainia nini? Mtumaini Kristo katika maisha yako.
Amen.
Kila kitu kinaweza kikatokea kwa sababu tumaini lako liko hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Preach, man of God.
Haleluya.
Preach, man of God.
Haleluya.
Preach, man of God.
Nimesema tumaini ni picha unayoiona. Hauwezi ukaelekezwa na watu kwa kuelekea, kwa sababu unajua njia ya kuipita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ni njia yetu.
Yes.
Kristo ni njia yetu. Kristo ni picha yetu. Ni nini ambacho leo huna kwenye maisha yako? Alafu akili yako inasemaje? Kama unaona una tumaini la kupokea ulimwengu wa roho, ukiona kuna uzima, usiogope mwili ukifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona tu kuna vitu unavyo ulimwengu wa roho, usiogope ambavyo huvioni nje. Tunza, kwa sababu kila kitu kinatokea kwa wakati wake. Tumaini. Muulize jirani, una tumaini? Muulize, una tumaini? Hivi mtu asiyekuwa na tumaini ana picha, ana dira anakoelekea? Usiruhusu tumaini life ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una mume anayesumbua, usiruhusu tumaini life ya kwamba ndoa imekufa. Wewe sema ni hai, hata kama mazingira ya nje yanaonekana imefanyaje? Imekufa. Leo hii huna kitu, usiruhusu kwamba mimi sina kitu. Usiue tumaini la ndani kwa sababu ya mazingira ya nje. Mungu anaweza kufanya jambo jipya.
Amen.
Anasema hata huo mti uliokatwa unaweza ukachipuka tena kwa harufu ya maji. Kwa harufu ya nini? Ya maji. Kwa harufu ya neno la Mungu kwenye ibada hii unaweza ukachipuka tena, ili mradi tu unatumaini ya kwamba Yesu ni picha yako na sehemu unayoelekea.
Amen. Amen.
Ibada hii ikawe harufu ndani ya moyo wako. Ibada hii ikawe harufu, hata kama uliingia huna amani, utoke ukiwa na amani.
Amen. Amen.
Uwe na tumaini, uwe na picha unakoelekea, ujue ya kwamba Yesu anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen. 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 Preach, man of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naangalia Biblia yote haijaeleza udhaifu, imeeleza ujasiri, imeeleza ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwafundisha watu kwa udhaifu. Na ndio maana Yesu wakati yuko msalabani alisema sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yafanye nini?
Yatimie.
Yatimizwe. Maana alikuwa anaona anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hivi, wasamehe hawa maana hawajui walitendalo.
Walitendao.
Stefano pia anapokufa alisema wasamehe hawa maana hawajui walitendalo.
Walitendao.
Mtu mwenye tumaini sio mtu wa manunguniko, sio mtu wa visasi, maana anaelewa anakoelekea, anajua vita na vurugu zote ni kunizuia nisione kile ninachokiona. Kwa hiyo hutakuwa na ugomvi na maadui zako kwa sababu unajua unakoelekea. Utaona tu wanakuchelewesha, hata wakija kwa namna yoyote utaona wanakuchelewesha, maana unajua unakoelekea. Kasimame mtu wa Mungu, kawasamehe hao, maana hawajui wanalolitenda.
Amen. Preach, man of God.
Mtu mwenye picha huwezi ukamdanganya.
Yes.
Mtu mwenye picha, hata wangekuja maadui 1000, mwenye picha anajua anakoelekea.
Yes. Yes.
Yesu anasema wasamehe hawa Baba, hawajui walitendalo. Ni maadui ni kweli, lakini mimi nawaona sio wao, ni adui anayewinda tumaini la wokovu ambalo umenituma nikafanye ndani ya watu wako.
Amen.
Anawinda tumaini langu ili watu wako wasikuamini. Wasamehe, hawajui walitendalo. Kuna watu wanafanya vitu kwenye maisha yako ni kwa sababu hawajui walitendalo, ila kinachowindwa na shetani ni tumaini ulilo nalo. Aliyekwambia ya kwamba wewe ni maskini ni nani? Aliyekwambia kwamba wewe huwezi kujenga ni nani? Aliyekwambia kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kufanikiwa ni nani? Yesu anasema mali, fedha na dhahabu na vyote viujazavyo ulimwengu ni vya kwake. Kwa wewe unatakiwa kuwa na tumaini ya kwamba Baba unayemwabudu, Yesu uliye naye, ana kila kitu katika maisha yako.
Amen.
Anaweza kukupa kila kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo usipoteze tumaini. Kwenye tumaini ndipo tunapowekeza. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Tumeona watu wakiwa wanalima mashamba, si ndio? Mtu anafukia mbegu, anakuwa na tumaini ya kwamba nikija ndakuta imefanyaje? Imechipuka. Na kuna wakati anaenda na gari kuvuna mavuno ya ile mbegu ambayo tumaini lake lilifanya aifukie. Watu wananunua mbegu wanafukia wakiwa wana matumaini ya kwamba kuna wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Lisinge kuwepo tumaini, hayupo ambaye angepanda mahindi, hayupo ambaye angepanda mpunga, hayupo ambaye angepanda viazi, hayupo ambaye angepanda zao la aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hana tumaini la kuvuna.
Kwa kuna vitu tumevifukia, lakini picha tunayo ya kwamba hivi vitu vikiibuka sisi sio watu wa kawaida, sisi ni watu wa kuheshimika. Kwa hiyo watu wa nje hawawezi kutuelewa. Ulipowekeza watu hawawezi kuelewa, lakini wewe uliyewekeza unajua kitakachokuja kutokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asiyekuwa na tumaini ni kipofu wa kiroho. Hawezi akatembea, hawezi akafurahisha watu, hawezi akawa shuhuda kwa watu. Watu wanamfuata mtu mwenye matumaini. Yoyote aliyeajiri alikuwa na matumaini ya kuja kuwa na biashara na watu wa kuajiri. Yoyote aliye ndani ya nyumba alikuwa na matumaini. Usidanganyike na hali ya nje. Tumaini lako liwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una picha gani unayotembea nayo? Au ni mradi tu umeamka leo, umekula leo basi? Una picha gani unayotembea nayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Muulize jirani una picha gani?
Una picha gani?
Muulize una picha gani unayotembea nayo?
Una picha gani unayotembea nayo?
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mwambie pasipo picha huwezi.
Pasipo picha huwezi.
Kama unataka kuamini hilo, soma wa Thesalonike wa pili, ile 2 mstari wa kwanza. Wa Thesalonike wa pili. Bwana asifiwe. Nataka tumaini lako lirudi, mtu wa Mungu. Kuna vitu unaona kama umepoteza, hujapoteza, ila umepoteza picha ya kuvipokea.
Wathesalonike wa kwanza.
Wa pili, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 12.
Amen.
Yes.
Sura ya pili mstari wa
Wa kwanza mpaka 12.
Amina.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Nami nitasoma kama neno la Mungu linavyosema.
Amen.
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana yetu,
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari
kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake,
ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake,
kwamba msifadhaishwe upesi
kwamba msifadhaishwe upesi
hata kuiacha nia yenu,
hata kuiacha nia yenu,
wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba ni siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa haraka. Ndio.
Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Ndio. Ndio. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la nani? Sikiliza.
katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndio nani? Ndiye Mungu.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwako pamoja nanyi niliwaambieni hayo?
niliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
Na sasa
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda nini? Kazi.
Lakini yuko azuiaye sasa,
Lakini yuko azuiaye sasa ambaye ni Yesu.
hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Ndio. Ndio.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara za ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Mstari wa 12 Umeishia hapo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimesema mtu mwenye matumaini ana picha ya anakoelekea, si ndio?
Elekea. Amen.
Kweli ya Kristo ikakuongoza. Kweli ya Kristo ikafanyaje? Ikakuongoza. Kafanye kile unachokiona ndani yako ni sahihi, sio dhambi. Anasema amani ya Kristo iamue ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi. Watu watashindwa kukuelewa. Siku moja niliuliza swali dogo sana. Nikasema hivi, wewe ni dereva, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unapita kwenye barabara. Unafika sehemu, njia nyingine imeandikwa usipite, nyingine ndio unaopitaga kila Siku. Njia unayopita kila siku unakuta kuna watoto wanacheza, anacheza mtoto mmoja kwenye barabara ya haki, si ndio? Alafu ile ulioambiwa usipite, kuna watoto watano wanacheza. Utagonga yupi na utamwacha yupi? Sam, unafanyaje kama wewe ni dereva hapo? Utawagonga wale watano. Utamgonga mmoja. Kwa sababu gani?
Maiki ya.
Blaza pale.
Kwa sababu yule mmoja yupo katika njia ya haki, wale watano wapo katika njia ya
Ndio.
Ngoja kwanza watu wasikie.
upotevu.
Nataka tuone sasa kwa kipindi tulichopo tuweze kuelewa.
Kwa sababu yule mtoto mmoja yupo katika njia ya haki na anastahili kuwepo pale, ila wale wengi wapo katika njia ya upotevu, hawakustahili kuwepo pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata ukiwagonga wale hautalaumika.
Ndio.
Kwa hiyo ni bora kuwagonga wale watano walio katika njia ya upotevu, ukamwacha mmoja aliye katika haki.
Aliye katika haki. Je, jamii inaweza kukuchukuliaje ukigonga wale watano?
Jamii
Itakupongeza au itasema ni bora ungemgonga mmoja?
kama kuna mtu, jamii kama ni jamii ina ufahamu, lazima haitakulaumu kwa sababu walishaamua kuwa wapotevu. Kwa hiyo ni mara mia hata ulivyowapitia kuliko yule ambaye yuko katika haki, usingeweza kujitetea kwamba yupo kwenye haki, umemgongaje sasa?
Amen. Kwa hali ya kawaida jamii haiwezi kukuelewa kama dereva. Tumeona ajali inapotaka kutokea, anaweza kagongwa mmoja wa bodaboda ambaye yuko kwenye haki yake ili waokolewe walio kwenye costa au kwenye basi. Si ndio? Ni hali ya kawaida, si ndio? Lakini ukirudi kwenye main point, kwenye haki, wanatakiwa wafe wale wengi walio katika njia ya ujinga. Ila huyu mmoja aliye kwenye haki inatakiwa aokolewe. Na hiyo mfano nimewapa kwa sababu nyakati tulizo nazo Mungu anamtazama mwenye haki. Hata kama Tanzania atapona mtu mmoja, lakini hakuchanjwa, lakini hakuamini mwanadamu, alimwamini Yesu Kristo, ni afadhali huyo mtu kuliko hawa maelfu ambao wameamini chanjo. Hawa watakufa kwenye njia ya upotevu, wewe ukabaki, hata kama ni mmoja kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni peke yako umesalia kwenye familia, ukibaki peke yako utazaa watoto wenye hekima na ufahamu, kwa sababu sisi tunajizaa, kile kitu kinazaa kwa jinsi yake. Kwa maana yangu ni kwamba watu wanafuata mkumbo, wamepoteza picha ya kwamba hutakufa utaishi. Kuna baadhi ya makanisa yana support kabisa, wachungaji wanasimama wanasema, vipi mmechanjwa? Alafu kesho anasimama kusema tunaishi kwa imani. Imani ipi? Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani yako ni chanjo tosha. Imani yako ni uzima tosha. Tumaini lako la kumwamini Kristo ni uzima na afya yako ya maisha yote utakaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Unajua upepo unakuja, unaweza ukaondoka na vitu visivyosimama, si ndio? Upepo, mmeshawahi fahamu kimbunga kinapokuja, sio? Kitaondoka na vitu visivyokuwa na nini? Na msimamo. Sijawahi kuona kimbunga kimeondoka na nyumba, labda sijui kiweje, hata hiyo nyumba fundi awe mbovu. Lakini kimbunga kitaondoka na makaratasi ya lambo, ya nini, ya nini, kitakusanya mpaka eneo ambalo yamekusudiwa kuwepo, si ndio? Lakini wale waliojengwa kwenye misingi ya Kristo hawatayumbishwa na upepo huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatayumbishwa na upepo huu. Picha unayoiona ndani yako, anza kufanya malengo. Hata unaposikia watu wanakufa 1000, 2000, waendelea kununua kiwanja na kumwaga mawe, ukijua kabisa nitajenga kwa sababu sifi katika ugonjwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe na tumaini, uwe na structure, picha, wapi unakoelekea. Ukikosa picha wewe ni kipofu. Haleluya. Na kama kuna kazi ngumu ni kuishi picha unayoiona. Wengi wanaishi picha za watu wengine, hawaishi picha wanayo hiyo. Unachokiona ndani yako, ile picha ambayo Mungu amekuwekea. Manake Mungu sifikiri kama alikuumba akakuweka tu duniani uje kula na kunywa, si ndio? Kuna picha aliweka ya kazi ambayo unatakiwa kufanyaje? Kuifanya. Sasa hiyo picha ndio itakufikisha kwenye kusudi. Hiyo picha ndio wokovu wa maisha yako. Utakapokuwa unapita utajua kabisa Mungu amesema nini. Aliyenipa ramani amesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata unayepita kwenye kipindi kigumu, tumaini lako ni dawa. Sitafute ushauri kwa watu. Bwana asifiwe. Kuna wengine unaenda kuomba ushauri wanakuua. Katika kutapatapa huwezi kujua aliyekusababishia tatizo. Hebu tumaini na picha unayoiona. Ni bora ukapiga magoti. Ayubu alipopoteza kila kitu, Tumaini lake lilirudisha kila kitu zaidi ya alivyokuwa navyo. Tumaini, picha. Bwana asifiwe. Mwambie jirani usipoteze tumaini. Mwambie usipoteze tumaini. Haleluya. Mtu asiyekuwa na tumaini ni mtu wa kutangatanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukawe ni mtu mwenye matumaini. Rudisha tumaini lako. Hiyo picha unayoiona ndani, hata kama itakawia, Mungu sio mwongo, Mungu ni mkweli, itakamilika. Hata we binti ambaye bado hujaolewa, Mungu ni mkweli, utaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumaini lako unaamini kabisa. Uwe unaamini ya kwamba unamuona mtu. Kuna maombi fulani natamani sana mabinti mwe mnaomba, hata vijana ambao hamjaoa. Yaani ukikaa hivi uwe unamuona binti unayetakiwa kufanyaje? Kumuoa, si ndio? Unakuwa na picha kamili kwamba mimi nitaoa muuza genge, mimi nitaoa mtu wa chuo, mimi nitaoa mtu fulani. Kwa unaanza kuomba kwa kuiona ile picha na kuielekea, lazima upate mtu sahihi.
Amen, amen.
Lakini sio ile kukuu kakala kwa sababu nimekaa muda mrefu, bwana unaonaje mimi na wewe tuanze kuishi? Hamwezi mkaishi, mtauana. Picha ndio uzima wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Hata nyie watu ambao mmeolewa, unataka mtoto wa kiume au wa kike, anza kumuona na kumwambia Mungu asante kwa kunipa mtoto wa kiume, asante kwa kunipa mapacha. Hilo ndio tumaini. Kristo akiangalia na kuta huyu mtu ni jasiri, anaelewa. Mimi nilisema nitaanza kujenga nyumba ya kupaki magari hata 10, hata kama sina magari. Ninayaona magari yatakavyopaki. Ni tumaini, ni picha. Mtu wa nje ataniona ni mjinga, lakini mimi ninaelewa ninachokifanya baada ya miaka fulani kitatimia. Ninaanza kuomba kanisa na kuhudumia watu 1000, 2000. Naanza kuandaa timu leo ya watu wa maombi. Mtu wa nje hawezi akanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiona wewe, mwingine hawezi kuelewa. Ila atakapokiona na yeye atafanyaje? Ataelewa. Usitake watu waanze kuelewa tumaini ulilo nalo. Ila wewe palilia tumaini ulilo nalo, uwe na picha unakoelekea. Likitokea watajua ulichokuwa unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukiona picha ya kufanikiwa vitu vitakuja. Ukiona picha ya kuendelea vitu vitakuja. Vitu vinakuja eneo ambalo kuna ramani kamili iliyokamilika. Uwe na picha wewe ni nani, vitu ambavyo vitasababisha wewe nani vitakuja kwa ile picha unayoiona. Kwani mimi nilijua utakuja kukaa hapa utanisikiliza? Ila nilichojua Mungu amesema niwe mchungaji, naona ndani yangu mchungaji. Watu wa kunisikiliza watakuja. Anakuja huyu leo, anakuja huyu kesho, maelfu, maelfu, kwa sababu ya picha ninayoiona kwamba natakiwa kubaki kuwa mchungaji. Nisikengeuke kwa sababu nina watu wengi. Mimi sina watu wa kuwapeleka mbinguni wala sina mbingu. Natakiwa kubaki kwenye picha ya kuchunga. Mungu atawekeza vitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani kama ameiba picha yako, anza kuiona sasa. Usikubali kwamba wewe huna. Unacho. Ila umeibiwa picha ya namna unavyotakiwa kuwa nacho. Ukarudishiwe ndani ya moyo wako. Muulize yoyote hapa na ndoto, yoyote hapa na picha. Uliza watoto wote hao wana picha. Mtoto hata ukikaa naye nyumbani, ukiwa unajua picha yake. Mimi ninavyoishi na Kenny, yuko wapi Kenny? Simuoni kama Kenny, namuona kama mchungaji. Yeye ameniambia mimi nitakuja kuwa nani? Mchungaji. Na iheshimu picha iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nenda ukaishi na mtoto, angalia picha yake ni nini, ana picha gani, akwambie anachokiona, msaidie maono yake akawe yeye anavyotaka kuwa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Maono yatakufanya uendelee au uzimie. Ukipoteza maono utazimia. Ukiwa na maono utafanyaje? Utaendelea. Wewe jamaa, ukiwa mkubwa unataka ufanye kazi gani?
Mchungaji.
Unamwona huyo? Sasa wewe unaweza ukacheka, ndio kama yule baba Samueli kwamba katakuwa kachungaji yako wapi? Ukiwa mkubwa unataka kufanya kazi gani?
Mchungaji.
Unaona picha inafanya kazi? Unaiona hiyo picha? Sasa hii ni picha ya huyu. Njoo wewe, Dani, njoo. Hii ni picha ya nani? Ya huyu, si ndio? Wewe ukiwa mkubwa unataka kufanya kazi gani?
Mwanajeshi.
Unaona? Wewe utacheka. Wewe utafanyaje? Haya ni mahubiri kwa vitendo. Wewe njoo jamaa. Ukiwa mkubwa unataka kufanya kazi gani?
Askari.
Askari. Simama. Unanielewa? Njoo binti, njoo. Njoo mwanangu. Nataka nione jinsi ambavyo unaweza usielewe maono ya mtu. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Askari.
Askari. Kwa hapa nimekaa na mchungaji, nimekaa na mwanajeshi, nimekaa na askari, nimekaa na askari. Inawezekana mamake anajua amekaa na huyu Muosha vyombo. Baba anaweza kujua amekaa na huyu mchunga ng'ombe. Baba anaweza kujua amekaa na huyu mkata majani ya ng'ombe au mkamua maziwa na kusambaza. Sasa je, utakuwa hujaua picha? Hujaua? Je, mzazi hategemei kuona matokeo? Sasa utaoneje matokeo? Faraja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na yeye ana ndoto nyumbani anaimbaga, anaweza kukaa chumbani, yuko peke yake. Alafu sasa, haleluya! Amen. Ameshika kitanda cha kuchania nywele. Huyu. Kwa mimi namwambiaga mamake, huyu ni silaha Mungu ameleta ndani ya kanisa. Kwa hiyo sasa hivi chakula mimi siombei. Nao ishi nao ni mashahidi. Namwambia huyu ombea. Yeye anasema tu amen. Hatuongezi neno, tunasema amen. Tunaanza kula. Anaombea chakula huyu. Mimi nimesahau nimeombea lini chakula nyumbani. Nimempa jukumu. Anapoendelea kukua, ukimwamini mtu kwenye kile anachokiona kitatokea. Wazazi wengi wameua ndoto za watoto. Wameua picha, wamechoma moto picha za watoto. Bwana Yesu asifiwe. Manake mzazi wa huyu, wewe jamaa unapomsomesha huyu, uwe na uhakika akifikia umri fulani mpeleke Bible study. Yeye anataka kuwa nani? Pastor. Ni neema. Huyu akifikia umri fulani anatakiwa apelekwe, anunuliwe bastola sasa hivi. Matoi ya aanze mazoezi. Huyu askari mmoja mnanunulia hata tunguo tu askari askari. Na ni kweli anafanana na poti poti jamaa. Mungu awabariki. Nendeni mkakae wanangu. Nilikuwa naangalia mtoto mmoja Rwanda nafikiri. Ana miaka 7. Amerusha ndege mara 3. Ni rubani. Wakawa wanamuuliza mamake imekuwaje? Ameanza kurusha ndege akiwa na miaka 7. Sasa hivi ndiye amekuwa kuwa kidogo na miaka sijui 13 sijui 14. Anasema ilikuwa kila ikipita ndege juu ya bati, huyu mtoto anachanganyikiwa ndani. Baadaye alijipeleka yeye mwenyewe kwa watu wa ndege, naomba, akawa anashinda shinda pale. Mimi napenda urubani. Wakaanza, unajua njoo nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kinaweza kukua kama kuna watu wa kumwagilia. Walipoanza kumkuza kuza, sasa hivi anaendesha ndege ni rubani. Sasa pale wameanza kujivunia katoto kadogo kanarusha nini? Hata YouTube imekuwa ni sehemu ya mshangao kwenye mitandao. Unaishi na mtoto wako kama nani? Picha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata we picha yako iliyopotea ikarudi kwa jina la Yesu. Inawezekana mzazi wako aliua picha uliyokuwa nayo. Inawezekana watu wa nje maneno yao wameua picha uliyokuwa nayo. Usiruhusu mtu aguse picha tumaini lako. Aguse mwili wote, akachakaza mwili wote, lakini asiruhusu kile unachokiona ndani yako. Hicho ni uzima wa watu wengi, ni ushuhuda wa watu wengi, ni alama kizazi mpaka kizazi. Haleluya. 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 Mungu awabariki sana. Anza kuulizia bei ya viwanja Uyole ni shilingi ngapi hata kama huna hela. Kwa hiyo imani Mungu ataleta fedha kwa sababu muda wake ukifika Mungu atakupa. Anza kuulizia gharama ya nyumba yenye maji na umeme wakiwa wanauza ni shilingi ngapi. Alafu kuwa na malengo na picha ya kwamba ninakwenda kununua. Huwezi kumiliki usichokiona. Utamiliki unacho. Anza kuona ndipo kitatokea. Usipoona ukiletewa ni feki. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Naliona kanisa lenye utajiri mkubwa sana. Tukielewa tu hicho kitu, mmefanikiwa. Anza kushukuru kabla ya kupokea, kwa sababu umeshapokea unacho ndani. Kitatokea nje na watu watajua alikuwa anashukuru kwa ajili ya hiki. Bwana asifiwe. Kama una kalama ya utumishi ndani yako, anza. Siku moja nilikuja usiku hapa nikawa naomba. Nikamwambia Mungu. Nilikuwa na mawazo ya kijinga sana. Nikawa nawaza hela, yani sina hela kabisa. Niko kwenye maombi. Nikaangalia viti, ilikuwa ni Jumamosi kwenye mkesha. Mungu akasema hivi, wewe unafikiria kwamba unavyoniomba hela, nikukuwekea hela kwenye viti hivi 50,000 50, alafu Jumapili uhubiri, je, utatoa neno? Nikamwambia hapana. Akaniambia hivi, kuna wakati fedha unaweza ukakaa nayo alafu usijue kama ni fedha. Watoe watu kwenye umaskini kwa kuwafundisha neno, wenyewe watatafuta cha kufanya kwenye maisha yao. Wape watu ujasiri, wafundishe kwamba wao ni matajiri, alafu waombee wakatafute, watarudi na kelele za shangwe. Wewe utakuwa maskini kwa sababu una watu walioenda kutafuta.
Wakirudi watakuja kwa moyo wa upendo, sio kwa kulazimishwa. Kwa hiari, mwingine ataleta hiki, mwingine hiki, mwingine chumvi, mwingine sukari. Utakuwa ujana, nitakuwa nimekula. Kwa kuna wakati tunamuomba Mungu vitu ambavyo yeye mwenyewe akitutazama anaona tumekosa nini? Maarifa. Mimi ni tajiri kuliko matajiri unaowafahamu wewe Uyole. Niulize kwa nini? Sema kwa nini? Unaweza kuwa unasema tajiri labda ni hao wa huko nje wenye fedha na magari mengi. Mimi ni tajiri. Leo hii serikali ukimchukua mwenye milioni 500 alafu kanichukua na mimi tukakaa hivi, wataweka hoja kwenye milioni 500 au kwa mimi mchungaji? Manake wataongea na mtu aliyeheshimiwa mwenye fedha. Mimi nina hela. Manake mimi ninalinda watu wa Mungu, si ndio? Basi mimi ni tajiri. Fedha haina damu, haina roho. Wewe ni utajiri wangu mimi. Anasema nguvu ya mfalme ni watu. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe. Hata mwenyekiti wa mtaa akiwa na jambo atanitafuta leo, tutakaa chini, tunafanyaje mchungaji? Kwa sababu kukukusanya wewe hawezi, lakini mimi neema ya Mungu imekukusanya hapa. Mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sichukui fedha yako mfukoni, mimi ni tajiri. Kwa sababu umekuja umekaa hapa. Utajiri ni kumiliki vitu ambavyo viko tofauti na watu wengine. Mimi ninamiliki vitu ambavyo tofauti na watu wengine. Ninamiliki watu wenye roho, watu wenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaozaa na kuongezeka. Sasa mimi ni maskini? Ni maskini? Hata wewe ndani mwako unaweza kuwa na watoto lakini ukajiona maskini. Wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Badilisha picha na mtazamo. Bwana asifiwe. Kuna watu wana fedha hawana ulichonacho wewe. Ulichonacho wewe ni zaidi ya fedha. Picha. Mungu awabariki sana. Naomba sasa tusimame. Saa 6:50, muda mzuri.
Amen.
Tuombe.
Unitembele, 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 unitembele.